Naitwa Mwalimu Matias Mwanja, ni mwalimu wa shule ya Kawawa ambayo ni shule mpya yenye muonekano tofauti ambao ni mpango wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru rais kwa kutuletea shule bora ambayo toka miaka ya nyuma hii ndio imeanza kuwa nzuri. Watoto wako mahali hapa wanaendelea kujisomea, wameifurahia shule. Mpango huu ambao ulikuwa ni chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wazazi waliopo huko ninawasisitiza kama kuna watoto huko waje mahali hapa waendelee kupata elimu bora na mafunzo bora kupitia shule yetu hii mpya. Lakini pia tumepata mwanafunzi ambaye ameenda shule ya Kipaji ambayo toka mwanzo haijaitokea. Kwa hiyo inawezekana ni neema na baraka za majengo ya Mheshimiwa Rais. Hapa tuna jumla ya madarasa nane. Madarasa hayo nane, saba ni ya madarasa ya msingi, lakini pia tuna madarasa mengine madarasa mawili pale, madarasa tisa, madarasa mawili kwa ajili ya shule ya awali. Lakini tuna jumla ya wanafunzi 512. Mama Samia ninamwambia kwamba kwa mpango huu na mkakati huu alionao, tunajua hapa ndio mwanzo, lakini pia tunamwomba tuongezee vifaa vya TEHAMA. Tunazo simu ndio, lakini tunaomba zingeongezeka hata kompyuta hata nne tu, walau nne, tuweke kila darasa na tuweke ofisini pia, watoto waendelee kusoma na kujifunza kuhusiana na mambo ya sayansi na teknolojia, ambayo mama pia anasisitiza kwamba hiyo somo lifundishwe sana kwa kasi.
Kwa majina naitwa Sheila Musa, nasoma shule ya msingi Kawawa. Shule yetu ipo katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, kata ya Tinginya. Mazingira ya shule ni mazuri, madarasa ni mazuri. Asante mama. Namshukuru kwa sababu ametuletea shule yenye ubora. Shule tulikuwa tunasoma zamani, kwanza ni fupi, madawati machache. Shule ina feni, kila kitu unachokijua, feni, madawati.
Kwa majina naitwa Sheila Zabara Matuga, nasoma shule ya msingi Kawawa darasa la saba. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kuletea shule mzuri, majengo safi, vyoo vizuri, walimu wanafundisha vizuri.